Hii ni hadithi ya kusisimua inayohusu tamaa, ahadi na pigo la mauti lililowafika mapacha hawa. Siri ya mavazi meusi, mkosi wa utajiri. Akiwa amepiga magoti kwenye kaburi la pacha wake mpendwa, jua linapozama, Zaituni anajikuta akilia kwa uchungu, mikono yake ikiwa imefunika mdomo kuzuia mayowe. Utajiri sasa hauna maana tena. Ingawa amevaa mavazi yake meusi kama alivyoelekezwa, moyo wake una majonzi mazito. Amebaki na majumba na magari, lakini amempoteza nusu ya nafsi yake kwa sababu ya tamaa na ukaidi wa sekunde moja. Hapo zamani, katika kijiji kidogo cha mbali, aliishi mjane mmoja maskini aliyeitwa Mama Huruma pamoja na binti zake mapacha, Zuhura na Zaituni. Maisha yao yalikuwa ya dhiki kuu. Alfajiri na mapema, ungewakuta wakianika dagaa kwenye chanja mbovu, kisha kuelekea shambani kuchimba ardhi iliyokauka kwa majembe ya mkono. Chakula chao kilikuwa cha kubahatisha, na kila jioni walirudi nyumbani wakiwa wamechoka, huku vumbi likiwafunika miili yao. Siku moja walipokuwa wakitoka sokoni kuuza bidhaa zao chache, Zaituni alimvuta pacha wake pembeni na kumnong'oneza, "Zuhura, mpaka lini tutaishi hivi? Angalia mikono yetu imekomaa kwa jembe. Twende kwa mganga wa giza, nimesikia anaweza kutupa utajiri wa haraka." Zuhura aliogopa, lakini njaa na umaskini vilimfanya akubali. Sharti la giza. Walipofika kwa yule mganga, ndani ya pango lililojaa harufu ya ubani na damu, walipewa sharti moja kuu: nitawapa utajiri mnaoutaka, lakini kuanzia leo miili yenu isiguse rangi nyingine yoyote isipokuwa nyeusi. Mtavaa nguo nyeusi tu hadi siku ya kifo chenu. Siku moja wenu atakapovaa rangi tofauti, mauti yatamchukua papo hapo. Mapacha hao walikubali bila kusita. Ndani ya muda mfupi, maisha yao yalibadilika kama ndoto. Walihama kijijini na kwenda mjini, wakajenga jumba la kifahari la ghorofa na kumnunulia mama yao kila aina ya anasa. Kila mtu aliwashangaa kwa urembo wao, lakini siri yao ilibaki moyoni. Kila siku walionekana wakiwa wamevalia hariri na lace nyeusi tupu. Miaka ilipita na utajiri ukawafanya wasahau tishio la yule mganga. Siku moja kulikuwa na sherehe kubwa ya kitaifa. Zuhura akiwa amechoshwa na rangi nyeusi iliyomkumbusha giza la kule pangoni, alijisemea moyoni, "Kinyota, hakika yule mzee alikuwa anatutisha tu. Mungu hawezi kuruhusu nife kwa sababu ya kipande cha kitambaa." Kwa siri, Zuhura alinunua gauni jeupe la gharama sana, jeupe kama theluji. Siku ya sherehe alijifungia chumbani na kulivaa. Alipojitazama kwenye kioo, alihisi kama malaika. Lakini ghafla moyo wake ulianza kwenda mbio na pumzi ikamkata. Zaituni alipoingia chumbani kumwita pacha wake, alimkuta Zuhura akiwa ameanguka sakafuni, gauni lake jeupe likiwa limeanza kuloa damu iliyomtoka puani na mdomoni. Alikufa akitabasamu, lakini akiwa amevunja agano. Picha ya leo inatuonyesha Zaituni akiwa amepiga magoti kwenye kaburi la pacha wake mpendwa. Jua linapozama, Zaituni anajikuta akilia kwa uchungu, mikono yake ikiwa imefunika mdomo kuzuia mayowe. Utajiri sasa hauna maana tena. Ingawa amevaa mavazi yake meusi kama alivyoelekezwa, moyo wake una majonzi mazito. Amebaki na majumba na magari, lakini amempoteza nusu ya nafsi yake kwa sababu ya tamaa na ukaidi wa sekunde moja. Kwenye jiwe la kaburi pameandikwa, "Pacha mpendwa, lala kwa amani." Lakini kwa Zaituni, amani haipo tena, kwani kila anapojitazama kwenye kioo na kuona mavazi yake meusi, anajua kuwa yeye ni mfungwa wa utajiri aliochagua. Baada ya mazishi ya Zuhura, nyumba ile ya kifahari iliyokuwa imejaa kicheko ikageuka kuwa kama kaburi. Mama yao, Mama Huruma, alizama katika vilio visivyoisha. Alikuwa haelewi ni kwa nini binti yake alikufa ghafla namna ile na kwa nini Zaituni alikuwa akisisitiza kuwa lazima wote waendelee kuvaa nyeusi tu. Zaituni alianza kusikia sauti za ajabu usiku. Alikuwa akisikia sauti ya Zuhura ikimwita, "Kinyota, Zaituni, baridi inaniua huku niliko. Nguo yangu nyeupe imejaa udongo." Zaituni alijua kuwa agano la mganga halikuishia kwenye kifo cha pacha wake. Utajiri ule ulianza kudai zaidi. Biashara zao zilianza kusuasua, na kila mara alipojaribu kutumia pesa, alihisi kama karatasi mikononi mwake zinageuka kuwa majani makavu. Siku moja, Mama Huruma akiwa amechoshwa na huzuni, alimletea Zaituni zawadi. Alikuwa ameshona mtandio wa rangi ya zambarau nzuri sana. "Mwanangu," mama alisema kwa upole, "Kinyota, vua haya mavazi meusi. Unakaa kama mjane na wewe bado binti mbichi. Vaa huu mtandio uone rangi ya maisha tena." Zaituni alitetemeka.
Alitamani kuvaa, alitamani kumfurahisha mama yake, lakini aliona kivuli cha yule mganga kikimcheka pembeni ya mlango. "Mama, siwezi. Ukilazimisha nivae rangi hii, na mimi nitafuata kule aliko Zuhura." Zaituni alipiga yowe na kukimbilia chumbani kwake. Zaituni aling'amua kuwa mjini hakuwa na amani. Aliamua kuchukua hatua ngumu. Aliuza kila kitu alichomiliki: magari, nyumba na biashara. Alichukua pesa kidogo tu za halali alizochuma kwa nguvu zake, na nyingine zote akazigawa kwa maskini na mayatima. Alimchukua mama yake na kurudi kule kijijini kwao, kwenye ile nyumba yao ndogo ya zamani. Alirudi kuanika dagaa na kulima shambani. Ajabu ni kwamba kadiri alivyozidi kuwa maskini, ndivyo sauti za usiku zilivyopotea. Siku moja, baada ya miaka mingi ya toba na kazi ngumu, Zaituni aliona ndoto. Zuhura alimtokea akiwa amevaa nguo ya kawaida kabisa, akitabasamu na kumwambia, "Umefuta deni kwa jasho lako, dada." Asubuhi iliyofuata, Zaituni aliamka na kuchukua kitambaa cha bluu alichokuwa amekificha kwa siri. Alikifunga kichwani. Alisubiri kufa. Dakika zikapita, saa zikapita, lakini hakufa. Alipumua kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi. Funzo la hadithi: utajiri wa mkato una mitego mingi na mara nyingi gharama yake ni kubwa kuliko faida yake. Jasho la halali huleta amani, lakini mali ya masharti huleta kifungo cha roho.